Katika matukio ya ajali za barabarani za vifo, kuna tukio moja ambalo limetokea siku ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 5:30 za asubuhi katika barabara ya Fuoni eneo la Kwerekwe Kivulini au Mwanakwerekwe Kivulini. Katika tukio hilo ni kwamba gari namba Z447 GK aina ya Isuzu truck ambalo ni la kuzoa takataka iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa John Anton John mwenye umri wa miaka 33, Msukuma na mkazi wa Kisauni, ambaye alikuwa akiendesha gari nililotaja namba hizo katika barabara ya Fuoni akitokea maeneo Mwanakwerekwe Makaburini kuelekea Mwanakwerekwe sokoni. Alipofika hayo maeneo ya Mwanakwerekwe Kivulini aligongana na Vespa yenye namba za usajili Z294 FP iliyokuwa inaendeshwa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania aliyefahamika kwa jina la MT 94651 Koplo Jack Hatibu Abdalla mwenye umri wa miaka 29 ya mkazi wa Kwerekwe na ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha jeshi namba 12 Bavuai hapa Zanzibar, akiwa amempakia mke wake ambaye pia naye ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania aliyefahamika kwa jina la MTM 107705 Private Jina Zuberi Hamisi. Yaani jina lake anaitwa Jina pia. Jina Zuberi Hamisi mwenye miaka 29 ni mkazi wa Kwerekwe ambaye alikuwa naye pia ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 831 kikosi cha jeshi Mgulani jijini Dar es Salaam, na ambao alikuwa amempakia mtoto wao mwenye umri wa miaka 1 na miezi 5 aliyefahamika kwa jina la Isa Jaku Hatibu, wakiwa wanatokea maeneo ya makaburini Kwerekwe kuelekea Kwerekwe sokoni. Walikuwa katika uelekeo mmoja. Kwa hiyo ajali hiyo ilitokea wakati dereva wa gari hilo akipinda kwenda upande wa kulia wa barabara hiyo, na ndipo alipogonga Vespa hiyo na kumkanyaga huyo mwanamke ambaye ni abiria katika maeneo yake ya sehemu za kiunoni, na baadaye alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo huyo abiria pamoja na mtoto waliweza kufariki dunia wakati wakiendelea kupatiwa matibabu. Dereva wa gari hilo alikamatwa na yupo kituo cha polisi Mazizini kwa ajili ya hatua za kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii ni uzembe mkubwa wa dereva wa gari hilo kwa kutokuwa makini na kuzingatia au kuwa na tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo hilo gari lililohusika na ajali hilo na lenyewe limezuiliwa kituo cha Mazizini kwa ajili ya upelelezi zaidi. Lakini vile vile tarehe hiyo 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 3:30 za asubuhi huko maeneo ya Mfenesini katika barabara ya maeneo hayo Mfenesini ya pikipiki ambayo ilifahamika kwa namba Z456 kia hilo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hakufahamika kwani alikimbia baada ya ajali hiyo. Alikuwa akitokea upande wa Mfenesini kuelekea maeneo ya Kitundu, na alipofika maeneo Mwakaje aligongana na pikipiki nyingine yenye namba Z376 JC ilikuwa inaendeshwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Sudi Atibu Vuti mwenye miaka 32, mshirazi wa Bumbwini, ambaye alimpakia abiria wake aliyefahamika kwa jina la Nasoro Isa Nasoro miaka 30 na mkazi wa Chuoni, waliokuwa wakitokea upande wa Kitundu kuelekea upande wa Mfenesini. Na katika ajali hiyo iliyotokea baada ya hizo pikipiki kugongana, abiria aliyokuwa amepakiwa nyuma alidondoka na kukanyagwa na gari iliyokuwa inaendeshwa na Mohamed Yusuf Isa ambayo ni gari namba Z890 JT aina ya Kenta, na kusababisha kifo cha huyo ambaye alikuwa amepakiwa katika Pikipiki hiyo na kusababisha kifo chake na majeruhi kwa huyo mwendeshaji wa pikipiki hiyo. Kwa hiyo huyo mwendesha pikipiki aliyesababisha kuanguka kwa hiyo pikipiki nyingine tunamtafuta ili afikishwe mahakamani, lakini dereva wa gari hilo na yeye anashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Chanzo cha ajali ni uzembe wa hao madereva wa pikipiki kuendesha kwa mwendo kasi na kutokuwa na tahadhari na watumiaji wengine wa barabara. Lakini tukio jingine, na jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia Bi Fatuma Mansur Mohamed mwenye umri wa miaka 23, mshirazi wa Migombani, ambaye ni mfanyabiashara. Alifika katika duka la Bi Gila Jumanne Mlali kwa ajili ya kuomba abadilishiwe hizo fedha za kigeni apewe fedha za Kitanzania ambazo ni noti tatu za euro zenye thamani ya shilingi 150 ambazo namba zake ni kama ambavyo zimeonekana hapo kwenye taarifa yangu, pamoja na noti mbili za dola za Kimarekani 100 ambazo kila noti ina thamani ya shilingi 50 au dola 50 zenye namba ambazo zimesomeka kwenye hiyo taarifa yangu. Kwa hiyo mtuhumiwa katika taarifa hii ni Fatuma Mansur Mohamed na mwenye duka ni Bi Gile Jumanne Mlali. Kwa hiyo tunayemshikilia ni Fatuma Mansur, ndiye alienda kufanya utapeli huo katika duka hilo.